Hivi we Nasla, hivi unataka kuniambia huyo Ruta ndo umempenda sana ama ndo umerogwa shogangu?
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Hebu acha kujifanya kama vile mwenda wazimu. Wewe kwamba hujiongezi. Ruta umeanza kuishi naye mna muda gani toka mmeanza kuishi pamoja?
Vai, na kuheshimu. Nadhani hilo unalijua. Usitake nikuvunjie heshima. Usinilazimishe nikuvunjie heshima ingali mimi sitaki nifanye hivyo. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Yaani ushakuwa ni kama ndugu. Lakini kwa hapo unapoelekea, Vai, tutaharibiana. Labda nikwambie kitu kimoja. Hii ni ndoa yangu. Ruta ni mume wangu. Mambo ya ndani kwetu tunajua sisi wenyewe. Swala sijui kutema mate sijui kuzaa, wewe umekuwa mshauri toka lini? Na alokuambia kwamba mimi ninahitaji mshauri kwenye ndoa yangu ni nani? Kuna siku umeniona nimetoka hapa nimekuja kwako kuomba ushauri? Tafadhali, Vai, tafadhali na kuheshimu. Hizo mada ziishie hapo.
Yaani nikikutizama wewe mwenyewe sura yako inahitaji msaada. Yaani umefuba kabisa, unaonekana tu unatamani hata ungeenda sehemu ukatoa ushuhuda maisha unayoishi ndani kwako.
Wow, uko sahihi. Nimefubaa, lakini hakuna ninachomshukuru Mungu, kufubaa kwangu kote hakuna hata siku nimekuja kuomba mboga kwako. Hakuna siku hata moja nimekuja kuomba mboga kwako, nikwambia kwamba mimi na dhiki, nimelizika na haya haya maisha yangu. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo tafadhali, naomba uondoke. Ninaomba uondoke Vai.
Taratibu, kwani ugomvi? Utaki kushauriwa usiambie ukweli wewe nani?
Ondoka.
Tumefika hadi kupigana Nasla. Kwa mimi kuja kukushauri shoga yangu nimekosea, si ndio? Aya mama, naondoka. Lakini kaa ukijua.
Vai, ondoka, sitaki matatizo na wewe Vai. Nakuomba uondoke. Ondoka jamani, tafadhali Vai. Sitaki tupelekeane tu. Ondoka.
Okay. Nimekuelewa.
Kuna kitu umesahau?
Lakini udugu wangu sijarudi hapa kwa ubaya. Na kama nimekukwaza basi nisamee, ila mimi nilichokuwa nataka tu ni kukuelekeza kwamba yule sio mwanaume.
Vai, nimekusamehe sawa, hamna shida, lakini tafadhali kwa wakati mwingine na siku nyingine ukija hapa njoo na masuala yako binafsi. Lakini masuala ya kuja kushauri ndoa yangu haijanishinda. Siku yakinifika hapa mama, nitakuja kwako kuomba msamaha. Mimi nikufate wewe, lakini sio wewe unipate mimi kwanza kuniambia upuzi upuzi wako. Au umetumwa wewe?
Kwa hiyo uko serious unanifukuza leo kwako? Nasla, uko serious unanifukuza nyumbani kwako?
Unataka niongelee makalio si ndio? Ondoka!
Okay, fine.
Mwanamke kalogwa huyu.
Shemu lake, shemu huyo.
Ah.
Habari shemu wangu.
Salama tu, mambo vipi?
Poa, tena bora hata nimekuona. Maana shemu wewe umenipaekaeka, nimekutafuta. Unaelewa kama nimekutafuta?
Mm.
Hey, yaani sema shemu mwenyewe umekuwa adimu kama jasho lako huko. Sijui hata uko wapi siku hizi.
Ah, siku hizi basi unajua ofisini kwetu pale bwana tunapangiwaga tip tip mara kwa mara. Kwa hiyo unakuwaga busy sana kusafisha mzigo mkoani.
Okay.
Mm.
Sasa unajua leo nina mambo fulani hivi nataka nikuambie, nikuweke wazi, uyaweke bayana. Ngoja kwanza nipoze kako kangu, maana hili jambo liko hapa.
Yaani shemeji yangu hujachaga vituko wewe. Mbona vituko sana hivyo?
Shemu wangu kwanza una kifua? Nisije nikakwambia nikaja nikaumbuka.
Unajua shemeji, mimi bado sijakuelewa. Kifua mimi nacho. Kifua kwa ukione sichi hapa jamani. Kifua gani unataka mimi niwe nacho?
Simaanishi tu iko hapo, namaanisha na haba kama mwanaume hapa kaba unalo.
Ah, kama mimi nalo jamani. Kwanza shemeji, mimi sina story story na watu sana mtaani. Unaonaga mtaani na story story na watu. Kwanza sina rafiki mtaani hapa. Sasa ukiniambia jambo naweza siwezi kumwambia mtu aina yote. Kwa hiyo yani mimi sio mtu wa kushinda hapa nyumbani. Hata ukiniambia jambo lako siwezi kumwambia mtu.
Basi hapo hapo shemu wangu, ngoja nikupe za ndani za juu juu ambazo huzijui.
Mm.
Unamwona yule mkeo Nasla yule?
Mm.
Wewe si unajua kama mimi na Nasla ni marafiki pete na kidole?
Ah, najua kabisa yani urafiki wenu zaidi ya ndugu yani. Kwa sababu lake lako. Lake.
Langu lake.
Basi hapo hapo shikilia babangu. Yule Nasla mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo na uhakika hata kitu nitakachokuambia hapa utaniamini kwa sababu yule pale ni nani? Rafiki yangu, udugu wangu hapa mjini. Sasa iko hivi. Unamfahamu yule nani? Yule fundi umeme wa pale anaitwa nani? Yule ana kikoma, ana komo alafu ana kipua kirefu. Anaitwa nani? Anaitwa Robert. Unamfahamu?
Nampata.
Basi jana ametoka naye gesti. Gesti ile pale maji chumvi. Mbali na hivyo, unamfahamu yule pale kinyozi yule Mikidadi? Yule pale bwana yake kila siku anamnunulia chips kidali, chips kidali, na mimi ndo naenda kuchukua. Na kama hauamini mimi sema simu yangu nimeisahau, ningekuonyesha hadi namba. Kwa hiyo mimi ninachokushauri shemu wangu saizi, kaa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Anza kujitafuta. Nasla sio mwanamke sahihi kwako. Na sio kwenda guest tu. Nasla ni malaya, videla vyote, vidimbwi vyote unavyovijua wewe Nasla kavimaliza. Sasa mimi nimeona yule pale ni udugu wangu. Siku ukijua utanifuata mie, Vai wewe ni rafiki yake, umeshindwa kuniambia siku zote maisha anayoishi Nasla. Kwa ndio maana nikajiwahi mie aka mapema nimejileta kuja kuongea. Hayo ndio yaliyopo, yani nisuzishe koo langu.
Ina maana shemeji, hayo mambo unayoongea ni ya kweli au unanijoking au unanipima hasira zangu juu ya mke wangu?
Shem, mimi nawe tuna utani baba. Lini mimi nawe tumekaa tukapinga utani? Tukafinga hivi kwamba tutaniane lini? Nikutanie kwa kipi?
Kwa sababu gani ujue nashangaa maneno unayoniambia? Mimi mke wangu ni mwaminifu. Mke wangu mimi hana mambo hayo hayo. Sasa unavyozidi kuniambia, ninavyozidi kukuamini kwa sababu wewe ni rafiki yake. Lakini bado nashangaa mke wangu mbona ni mkarimu ndani ya ndoa yake.
Sasa ngoja nikwambie jingine, ili kubwa kuliko. Yaani hili ndo unatakiwa kabisa, yaani ujiandae kama unaanguka hapa nikupepe mimi simo. Unajua kwa nini hamna mtoto mpaka leo? Shoga yangu ana meza pitu. Hilo ulikuwa unalijua?
Ina maana mimi ninavyoishi naye pale, yeye anazuia kupata mimba?
Yaani mimi shemu wangu nakwambia yameniuma kwa sababu ninavyokuangalia wewe unajihangaisha tu bure. Kama mko uwanjani ndo unacheza wewe dakika 90 zote una play pasi nyingi, lakini matokeo unakuja unashindwa kwenye penalty. Movement nyingi, lakini mwisho wa siku mwenzio anakuja anachukua ushindi kiulaini kwenye penalty. Wewe umeshatukunyuka dakika 90, mwenzio kwenye penalty anachukua nanilia point. Kwa ndio hivyo, mimi ninachotaka tu nikushauri. Wewe jiangalie hapo saizi, unatakiwa tu uangalie. Unaniona mimi vizuri? Unaniona? Hebu niangalie vizuri. Niangalie kwa wasiwasi, niangalie vizuri. Unaniona? Unaniona shemu wangu?
Mimi nakuona.
Kwa hiyo umeshindwa kujiongeza?
Sasa mimi jiongeze kivipi shemeji?
Shem. Kazi kwako kuchagua. Multiplication or addition.
So simuelewi huyu. Watu wengine wanachekesha bwana.
Mbona sikuelewi mume wangu, umekuja hapa muda mrefu huongei, umekasirika, unaniangalia kwa jazba. Vipi ulikotoka kwema kweli huko?
Ujue Nasra mke wangu wewe unachekesha sana. Kumbe wewe ni mwanamke ni mchafu sana.
Mimi tena nimefanya nini mume wangu? Mimi na uchafu wangu uko wapi mtoto wa watu jamani?
Wewe uchafu ambao hujui. Yaani wewe anajua kila kitu juu yako kwa sababu uchafu unaofanya ndiye anakutafutia wanaume. Mnaenda kwenye mabaa huko mnakata viuno, unaenda guest huko unafanya umalaya hali ya juu kabisa. Kumbe mimi ninavyosafiri unafanya ujinga sana eh?
Sasa mume wangu utaaminije maneno tu ya mtu anakwambia na unaamini? Wewe hunijui mimi mkeo?
Ujue mwanamke, yaani usinichanganye kabisa kwa sababu yule Vai ni rafiki yako kokote mnakoenda, kwenye masherehe mnaenda, umbea mwingi mnapeana. Si mnavaliana nguo nyinyi hapa?
Mume wangu,
Lakini sasa ninachokwambia, huyu Vai ameniambia kwamba wewe una mwanaume yuko Kimara, una mwanaume yuko Magomeni, una mwanaume yuko Sinza. Ina maana wote unawapanga.
Mume wangu, unanikosea mume wangu. Kwani wewe hunijui mimi? Alafu huyu Vea anataka nini? Eh? Sikiza nikwambie mume wangu. Mimi nakupenda sana na nakuheshimu. Nadhani hilo unalijua. Kuna kidudu mtu ambaye anakuja kutuchafulia ambaye ni Vai. Kuna kitu anachokitafuta kwenye hii ndoa. Na sijui ni kitu gani hasa anachokitafuta kwenye hii ndoa.
Unajua unaletea drama, si ndio? Ina maana kisa nimemtaja Vai hapa. Unaona nataka kuwa Vai huyu ni kirusi katika ndoa yetu. Wakati Vai ni mtu sahihi kwangu kwa sababu Vai kaniambia ukweli wako wote. Na Vai hawezi kusema uongo.
Ina maana kwamba unamwamini mtu mwingine nje, uniamini mimi mkeo?
Unajua
Sikiza nikwambie kitu ambacho ukijui.
Huyo huyo Vai alokuambia umekutana naye sijui kakwambia mimi malaya, sijui naendekeza sijui na wanaume sijui Sinza sijui wapi. Katoka yani jana kaja hapa. Katoka kuniambia maneno ya ajabu ajabu mume wangu angekuwa ni mwanamke mwingine mpaka sasa hivi ungekuta mimi nishanyanyua mabegi yangu na nishaondoka. Nadhani unajua ni kiasi gani mimi huwa naumia kila siku nalalamika mume wangu ndio nataka mtoto, lakini kwa jinsi alivyokuja kuniambia yale maneno, amekuja kuniambia mume wangu wewe ni malaya. Huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Wewe ni yani kaniambia vitu kibao. Mimi nimegombana naye juzi, nimemtimua. Jana, sio juzi. Nimemtimua. Ingekuwa ni wewe umekasirika tu hivyo kakwambia mimi ni malaya, je, na mimi ningekasirika kama wewe? Si ungenikuta tayari nishaondoka na ndoa imebomoka.
Sasa sikiza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi cha msingi ninachokiona hapa, kwa sababu ule Vice tunamudu, mimi nitahitaji tukae wote kikao watatu, ujulikane ukweli ni wapi. Kama je, mimi sina uwezo wa kuzalisha au mimi ni malaya au wewe ndio malaya. Kwa hiyo nahitaji huyu Vai nitamtafuta kwa nia yote ile, kwa njia yote ile, nikuunganishe naye ili muweze kuyajadili ya mambo.
Hilo ndo swala la msingi, lakini maswala mimi kunipokea.
Nasla huyo shoga udugu wangu mie hapa mjini.
Niambie.
Changamka basi. Mbona kushobokea shoga yangu ndo hata unishobokei? Shida nini mama?
Nimechoka, nilikuwa nafanya fanya vikazi huko, nafanya usafi wewe. Niambie.
Okay, nisijizungushe sana.
Hatuingii ndani au?
Amna shoga yangu, sije nikakutwa hapo na shame. Mimi shida yangu ni ya kuishia hapa hapa, shida yangu ni ya juu juu. Shoga yangu mimi jana usiku nimetoka. Na katika kutoka nimeenda katika kile kiwanja chetu kile cha wazungu tulichokuwaga tunaenda zamani. Sawa? Kule si ndo nikakutana na Elobuza. Shoga yangu sponsor jipya, ninavyosema sponsor namaanisha sponsor linatema hela, litemi maneno. Nimefika pale limenijaza mama, limenijaza, likaniambiaje? Kesho mie ndo tunatoka zetu huko kwenye nini? Kwenye mambo yetu ya utafutaji, nitakuwa na rafiki yangu, hivyo basi naomba unipe company uje na rafiki yako. Ili huyo rafiki yangu nitakaye kuja naye hapa asiwe mpweke. Awe naye rafiki yako amechangamka kama wewe. Awe mzuri, awe mrembo kama wewe na mvuto. Kwa mimi katika memori yangu ya kichwa nikakumbuka rafiki yangu wa michongo kutoka na vijoka hapa, Nasla. Kwa shoga yangu hapa nimekuja huu mguu wangu bibi weje, nimekuja kukuchukua tukale vibaibai, tukale vikuku huko. Yaani shoga unajua anatema hela. Unajua mimi leo nimemlipa mama mwenye nyumba ile kodi aliyokuwa ananidai, nimelipa maji, nimelipa umeme.
We.
Basi shoga yangu ndo hivyo. Mi huo mguu nimekuja kukuchukua bibi wewe na kuelewa mambo yako yale na hicho kinywele chako kikichana kama mchina hivi. Kaji ingia humo ndani kaji pale, jipange jipange na mimi niende nyumbani tukutane mida yetu twende kidimbwi kwa huyo sponsor mama yangu. Hey, mimi Nasla sina kujua rafiki yangu udugu wangu wa damu. Yaani mimi siwezi kula raha shoga yangu hapa mjini na wewe uwepo.
Basi nawe umalizi.
Shoga yangu.
Vai. Nashukuru sana kwa mchongo wako. Hongera pia kwa kupata mipesa. Nikwambie, usijisaulishe. Unajua mimi ni nani? Mimi ni mke wa mtu. Wewe huna mume. Wala hapo ulipo mpenzi huna, mpenzi permanent huna. Wewe kiluka njia. Hasa wewe mwenzangu kuja kunishauri mimi nitoke sasa hivi mguu huu twende huko kidimbwi. Hao maisha yalikuwa ni maisha yale ya ubachela mama. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hizo biashara zako unazozifanya au maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani, hiyo awe yasahau. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Maswala ya kusema nitoke hapa sijui twende wapi tukale bata sijui vidimbwi sijui tukaruke sijui na wazungu nini na maisha nishasahau. Halafu nikuombe kitu tena. Sio kwamba sitaki urafiki mimi na wewe, hapana. Na utaka vizuri, ila ukitaka kuendelea kuwa rafiki yangu, basi jaribu kuishi vile ninavyoishi mimi kwa sasa. Hizo habari zako maisha yako ya nyuma kuniletea sasa hivi mimi sitaki. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Sijui unanielewa? Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Usitake kuniharibia ndoa yangu, usitake tugombane. Ujue wewe sasa hivi inapoelekea wewe utakuja kufanya mimi niachane na mume wangu. Yaani utakuja kufanya mimi uniharibie ndoa yangu. Maana urafiki wako sasa hivi mimi siuelewi. Umekuja moto sana. Sasa hivi unajifanya kunipenda sana. Sawa, wewe ni rafiki yangu lakini mimi nakujua wewe. Mimi nakujua. Sasa hivi yani kuna upendo umezidi. Vai. Vai, nakuomba tena. Sitaki.
Utafanya mimi niwe na kuwa ni mgumu. Sio kwamba mimi nilikuwa nashindwa kufungua geti tuingie ndani huku. Ila sasa hivi Vai unanichosha. Yaani Vai kusema kweli, sasa hivi unanifika hapa. Sasa unapoelekea tutakuja kuharibiana kabisa, tutakuja tugombane. Yaani inapoelekea ndio hivyo. Tafadhali badilika Vai. Sitaki. Urafiki wako wa kijinga siutaki. Kingine nakukumbusha tena. Nakukumbusha tena. Mimi Nasla ni mke wa mtu. Kwa hiyo ukija hapa nyumbani kwangu, ukifika tu kwenye hili geti kabla ya kugonga, jiulize tena kinachonileta kwa Nasla ni nini? Ukija njoo na masuala ya kiutu uzima, ya maisha. Hao masuala yako mengine ya kipuzi yaishie huko na marafiki zako wengine mara mara wa kipuzi.
We Nasla. Nasla. Asa unaondokaje? Mimi sijamaliza kuongea, sidharau hizi. Shauri yako utaendelea kula ugali na dagaa hivyo hivyo.
Shemeji, ujio wetu hapa ni kudhibitisha yale maneno yako ulikuwa unaongea ndani ya ndoa yetu. Kwa sababu maneno yako uliomwambia mke wangu na hayo umemfuata mimi unaniambia kujua mke wangu. Sasa nimekuja kudhibitisha mke wangu, je, ni malaya au mimi ni malaya siwezi kumpa mke wangu mimba? Na wewe ulikuwa unaongea pale kwamba mke wangu mimi anatumia P2 ili asipate mimba. Hivyo unajielewa kweli? Kwa sababu nimedhibitisha yote, mke wangu mimi hatumii P2. Alafu mke wangu mimi sio malaya. Wewe unakuja unatangaza, unakuja unatugombanisha mimi na mke wangu. Hivyo unajielewa kweli? Kumbe ndio maana huna mume mpaka leo hii unabaki kudanga tu.
Ndio.
Huyu ndio maana nimemweka ndani, maana yake nilimchunguza sana, nichukua naye muda mrefu kwenye mahusiano. Sasa wewe unaenda tu unakuja kugombanisha, maana unamwambia hili unamwambia hili. Nikashangaa mke wangu mimi nikiwa naye ndani ananiachia simu yake masaa 24 naichezea game nacheza nini simu ya mke wangu. Ima simu ya mke wangu mimi ingekuwa ina mambo ya ajabu ningekuwa nayaona mule. Kwa sababu dunia hii hakuna mwanamke anaweza kumruhusu mume wake achezee simu masaa 24, simu ya mke wake. Lakini mke wangu anaweza kaacha simu hapo anapika na mimi kampa simu yangu akakaa nayo. Sasa wewe nashangaa unakuja kuniambia mke wangu mimi ni malaya. Na mimi pia ni malaya. Leo nataka utudhibitishe huo malaya wetu ni upi?
Ngoja kwanza mume wangu na mimi nimuulize kwanza vimaswali vyangu. Vai. Unajua wewe naweza kusema ni mdogo wangu. Sijui unaelewa. Na mimi na wewe urafiki wetu haujaanza leo. Toka tunasoma, toka tuko wadogo. Familia yetu ni kama ni family friend. Vai, mimi nimekufanyia mambo mengi mazuri. Hakuna hata siku ni kukosea kibinadamu kupo. Kukosea kukuwazana kwazana, kugombana vitu vya kawaida. Lakini sidhani kosa langu ni kubwa au sidhani kama nishai kufanyia kosa kubwa ambalo linastahili kunilipa hichi ambacho umetulipa. Vai. Au labda kuna sehemu ambapo nilikukosea, kuna sehemu ambapo nimekukwaza. Maana naona kabisa sikuelewi Vai. Mimi furaha yangu mimi ni kukuona wewe una maisha mazuri na wewe umepata mume, umeolewa na familia yako. Na mimi nilitegemea furaha yako wewe ni kuona mimi ninaishi maisha mazuri, ninaoishi na mume wangu. Lakini wewe huyo huyo ndugu yangu natoka hapa na kwenda kutuchonganisha. Kweli Vai?
Alafu kingine Vai, shemeji yangu nachokuambia. Ulichokiongea, ulioyazusha, umefanya kazi ya bure. Mimi mke wangu siwezi kumwacha. Mke wangu mimi namwamini sana na nampenda. Huyu ni mwanamke ambaye amebadilisha nuru ya maisha yangu.
Mume wangu, hebu ngoja labda tumpe nafasi na yeye kujielezea kidogo. Labda ana sababu zake binafsi labda zinazofanya aseme hivyo. Maana sio hali ya kawaida.
Huyu mke wangu huyu hana nafasi yote kujieleza kwa sababu gani? Cha kwanza, huyu ana damu ya umalaya, umalaya umeingia hadi kwenye damu yake. Kwa sababu huyu vitu alivyonifanyia mimi, na kutana naye barabara anajizungusha zungusha, jiongeze jiongeze nini mbele pale? Maana yake mimi maana yake mimi huyu nimtongoze.
Anakuambia ujiongeze ule mzigo manake.
Nikwambie kitu kimoja Vai. Umefanya jitihada zako zimeishia kingoni. Ninachokuomba Vai, tulia, jitunze, jitume kwenye kazi zako. Utapata mwanaume thabiti ya kukusaidia wewe maisha yako na mkajenga maisha na mkawa na familia.
Alafu lilivyo sasa boya. Yaani linajua limeharibu lakini tunaongea lakini limekaa. Yaani mdogo wangu je ilijinga ile. Hata kuomba msamaha aliombi.
Huyu ashakuwa sugu.
Yaani linaona liko sahihi upuzi wote uliofanya utakuja kufa vibaya Vai wewe. Hata kuomba msamaha unashindwa Vai.
Amna, sasa naomba unisikilize Nasla kama rafiki yangu.
Najua ni kweli nimekukosea sana pamoja na shemeji. Labda niseme tu ni wivu ulikuwa unanisumbua. Vile nikiona toka mwenzangu kikweli umeolewa, maisha yako yamebadilika, shoga yangu kifuta kimekukaa usoni, shavu limekutoka.
We. Mm. Mm.
Lakini mi mwenzio mpaka nikasalange huko, nikadanguke, ndo nijue nakula nini, ndo nijue ninapataje mafuta kisabuni.
Mm. Mm.
Kwa mimi kikweli nilikuwa sipendi. Kikweli tu acha leo nifunguke kwa sababu nimeumbuka na kupitia wewe nimejifunza na nashukuru sana kwa sababu umekuja hapa, wewe ni kama udugu wangu.
Mm.
Laiti kama hiki kitu ningekifanya kwa mtu mwingine tofauti na wewe, pengine hata saizi sijui ningefanyiwa kitu gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikweli shemeji, samahani, ni kweli nimewakosea na yani naombeni tu mnisamee shemeji yangu.
Lakini hiyo tabia sio karudia. Kuwa mcha Mungu, muombe Mungu wako utapata mwanaume bora. Huo ndio ushauri wangu.
Ndio. Na utulie. Acha kudangadanga. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kumweka ndani mwanamke ambaye ni mdangaji dangaji. Tulia. Sawa, utapata mume mzuri atakaye kutunza. Jitulize. Ukipata mwanaume wako mng'ang'anie huyo huyo. Mbadilishe, mrekebishe, mbadilishane, mkubaliane na hali ya maisha basi.
Mimi nadhani wametuelewa bwana. Ni mtu mzima, nadhani umetuelewa shemeji.
Si tunaondoka zetu.
Haya bwana shemeji.